Mwaniaji urais wa muungano wa NASA Raila Odinga awali alizungumzia matokeo ya uchaguzi kwenye mtandao wa tume ya uchaguzi akisema hayana ukweli wowote. Matokeo hayo yameonekana kumweka Rais Uhuru Kenyatta mbele kwenye uchaguzi huo wa hapo jana. Raila hata hivyo amedai kulikuwa na udukuzi wa mitambo ya elektroniki ya tume hiyo ya uchaguzi, japo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema hakuwa na ufahamu wowote wa udukuzi huo. Tupate maelezo zaidi.
Be very careful, Steve, you must again.
Jumatano asubuhi na Raila Odinga akaitisha kikao na wanahabari akilalamikia matokeo yaliyokuwa yakitolewa kwenye mtandao wa tume ya IEBC. Kwa kile alichokitaja kuwa shambulizi kuu kwa demokrasia, Raila alisema NASA ina ushahidi kuhusu udukuzi wa habari na hesabu kwenye mtandao wa tume ya IEBC.
Democratic elections are based on the basic principle that the sovereign are the people. It is not a show for those who stand for election or those who run it. Some persons have taken an audacious attempt to overrule the power of Kenyans to choose their leaders.
Amedai kuwa habari za aliyekuwa meneja wa teknolojia wa IEBC Chris Msando zilitumika kuingia mtandaoni.
Hackers gained entry into our election database through the identity of Chris Msando, is the late, who was executed barely a week ago, into the account of Mr. Chebukati, the chairperson.
Lakini akirejea madai ya Raila, Wafula Chebukati, mwenyekiti wa IEBC, amesema hana ufahamu wowote kuhusu udukuzi wa mtandao wao.
The system, whether it's hacked or not, those are aspersions which have been cast, those are allegations. As a commission, we shall have our own investigative system to kick in. We shall come up with a methodology as to finding out whether or not those claims are correct.
Viongozi wa NASA pia wameshikilia kuwa ni lazima fomu wa 34A zitolewe kabla ya matokeo ya uchaguzi kutolewa.
If the IEBC is being transparent, all these materials that have been given is available and is fact.
We are basically telling our people not to accept these results. These are fraudulent results, not only the presidential, but right through from the governors up to the MCAs. This is what we're telling Kenyans, and we're asking them to stay calm, remain calm as we get deeper into this matter.
We want as your leaders to call on you to remain calm at the present moment. In fact, I would even go on and say those who are supposed to go to the offices should do so.
Licha ya tetesi zao, viongozi hao wamewataka Wakenya kuwa na subra.